Daktari.
We continue to follow up on the development from the Senate Health Committee. Shall be bringing you the very latest as the governor continues to respond to the questions raised to him. Now, a section of MPs allied to the government are calling for stern action to be taken against leaders sponsoring chaos in Malava during the ongoing parliamentary campaigns. They accused some leaders of hiring youth to cause chaos, saying this should not be allowed to happen. Led by Ikolomani MP Bernard Shinali, they asked the police to arrest those fanning trouble ahead of the upcoming by-election in the area.
Tuko na kazi ya kufanya kama broad based. Hata ikiwa serikali, hata ikiwa dunia.
Harambee! Ndakwa!
After kura tutabaki, si ndio? Number one, usitafute laana. Number two, usitafute shida, kwa sababu wewe huwezi kuwa mjuaji sana kuliko serikali, kuliko wengine. So hiyo mchezo ikwishe. Kama unafikiria, kama unaota, kama mnapanga, hiyo mchezo ikwishe. We want peace. Tutaka tupige kura at least 2027, tarehe 27, 27 there will be an MP.
Kura kwa David Ndakwa inamaanisha uongozi bora na hata mashule zetu ziangaliwe na watoto wapate bursaries kwa usawa. Kama ni miswada katika county assembly anajua kuweka, kama ni kutafutia watu wake vitu anajua kutafuta. Mkibahatisha kutuletea wale wanaitwa activists, wale ambao kazi yao ni kulalamika tu na kujipiga kifua na kucomplain, ole wenu, Malava itabaki nyuma.
The Orange Democratic Party, ODM, has